Mashtaka yalikuwa yanamhusu Mheshimiwa Diwani Richard Mahaya Mgara, diwani wa kata ya Itumbi, ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa kumfungia mkurugenzi kwenye ukumbi kwa sababu ya kutokulipwa posho ya kikao tarehe 11 mwezi wa 7. Kamati ya baraza zima la madiwani imepokea hoja zilizotoka kwenye kamati ya maadili pamoja na miongozo yake, imebaini kwamba Mheshimiwa diwani alifanya makosa dhidi ya mkurugenzi kwa kufunga ofisi kwa kushinikiza aweze kulipwa, kwa kuwa na madiwani wengine waliweza kurudi bila kulipwa kwa sababu ya mfumo ulikuwa umefungwa. Kwa kamati imejiridhisha kwamba Mheshimiwa diwani alifanya kosa na hili kosa lipaswa kujirejea tena kwa diwani yoyote ama kiongozi yoyote ndani ya halmashauri, kwa sababu dhamana ya uongozi inafahamika moja kwa moja na mipaka yetu kama madiwani inafahamika. Hivyo kamati ya baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Mbozi imekubaliana kwa kauli moja kwamba inamfungia Mheshimiwa Mahaya mkutano mmoja na vikao vitakavyojitokeza katika kipindi hicho cha mkutano kwa makosa ambayo aliyatenda tarehe 11 mwezi wa 7. Ndugu wajumbe, nimeshawasilisha maazimio ya baraza.
Richard Mahaya, diwani kata ya Itumbi. Hii adhabu nakubaliana nayo kwa sababu kwanza ni ndogo kufuatana na tukio nililofanya, na kwa sababu ujumbe umefika. Walikuwa na tabia ya kuniita kwenye vikao bila posho, wananiita kwenye vikao hawajajiandaa. Ujumbe ushafika na onyo walilolipata wanajua mimi nitaendelea tu, na wakileta masiara yale yale, mambo ya msukumo yako pale pale. Haki za madiwani Mbozi bila msukumo hazipo. Kwa hiyo adhabu naikubali, lakini ujumbe ushafika na najua watabadilika kwa sababu wananifahamu vizuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.